Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu hii ya Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na klabu hii kushindwa kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuona sababu za Yanga kuto kufanya vizuri basi ni kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa ndani ya kikosi hicho huku hawachezi. Kwa hiyo wale wachezaji wenye uhakika wa kucheza wa kupata namba basi hawajitumi uwanjani kutokana na kwamba tayari washajihakikishia namba za kudumu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ili Yanga ifanye vizuri, basi mabosi wa Yanga Sports Club wameamua kupitisha panga zito katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili linafunguliwa tarehe 15 ya mwezi Disemba mwaka 2023, kisha litafungwa Januari ya mwaka 2024 tarehe 16. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuwatema wa nyota ili kuweza kuwaleta nyota wengine wapya ambao watawapa chachu wale wachezaji ambao wana uhakika wa namba za kudumu katika kikosi cha Yanga Sports Club ili waweze kujituma pindi wanapopewa nafasi uwanjani. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga Sports Club wameweza kuweka wazi wale wachezaji ambao wote hawapati nafasi ya kucheza ni kama wafanyakazi hewa, kwa sababu wapo katika sekta fulani, lakini tunaona wanalipwa mishahara lakini hawatumiki. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuwatema ili kuleta nyota wengine wapya ambao wataifanya Yanga Sports Club kuwa bora na tishio katika kila mechi ambazo watakwenda kucheza. Kabla ya kwenda kuwafahamu nyota ambao wamekalia kuti kavu katika kikosi cha Yanga Sports Club, basi wewe kama ni mdau wa Yanga, unaipenda Yanga na unaamini Yanga itarudi katika makali yake katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu bado nafasi wanayo wakiwa wamesalia na baadhi ya mechi kubwa ambazo wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujihakikishia kufuzu hatua ya robo finali. Basi like video yetu hapa kama ni mshabiki wa Yanga unaitakia Yanga mema, na kama unaamini Yanga itafanya vizuri tuambie katika eneo la comment hapo wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, kisha tutajie wachezaji wako wawili unaowapenda katika squad ya Yanga Sports Club. Tuambie hapo eneo la comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazawa, wa kwanza ni Crispin Ngushi, ambapo mchezaji huyu tunaona hachezi, hapati nafasi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumpa go ahead katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Faridi Musa Malik Shah, ambapo mchezaji huyu tunaona chini ya kocha Nabi alikuwa bora sana, lakini chini ya Gamondi hapati nafasi ya kucheza, na za ndani kabisa dirisha dogo la usajili huenda akaangukia katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Lakini mchezaji mwingine mzawa ni Kibwana Shomari, fullback ya kulia na kushoto, ambaye alikuwa na ubora mkubwa sana, sasa hapati nafasi. Na kwa kauli ambayo imetolewa viongozi wa Yanga kwamba wachezaji ambao wachezwa watakwenda kuacha, basi huenda hii ikawa pia ni kwa Kibwana Shomari ambaye kwa upande mwingine hapati nafasi ya kucheza. Lakini Jonas Mkude Nungunungu, mchezaji ambaye naye pia tunaona kwa upande mwingine hana namba katika kikosi cha Yanga Sports Club na ndani kabisa hafurahishwi na maisha ya kukaa bench. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili atakwenda kuondoka. Lakini alikadhalika kwa Dennis Nkane na Salumu Abubakar Ushua Boy, nao ni wachezaji wazao ambao hawapati nafasi ya kucheza na tunaona hafurahishwi na maisha ya benchi katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na wachezaji hao wazao, basi kwa upande wa wachezaji wa kigeni, mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kuterminate ama kuvunja mkataba wake ni Gift Freddy, ambapo mchezaji huyu tunaona alisajiliwa akitokea kwao huko Uganda akiwa ni beki bora, na tunashuhudia kwa upande mwingine hapati nafasi ya kucheza. Yanga watakwenda kuachana na Gift Fred ili kuweza kumsajili mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atakwenda kucheza namba za mbele. Kiachana na Gift Fred, mchezaji mwingine ni Mailatle Makudubela Skud, mchezaji ambaye alivaa jezi namba 6 katika kikosi cha Yanga Sports Club na usajili wake ulikuwa gumzo kubwa sana barani Afrika na Tanzania, lakini mchezaji huyu hajapata nafasi ya kucheza mpaka sasa tunavyoongea. Amecheza dakika 76 tu katika mechi zote ambazo Yanga wamecheza za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatumiki sana, na ukiangalia alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili kukatwa kichwa Mahlatse Makudubela Skudu ni jambo ambalo halitokuwa geni kwa watu masikioni, kwa sababu tayari mchezaji huyu tunaona Ana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni Jesus Moloko ambaye naye pia anatajwa kuondoka katika viunga vya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili, mkataba wake unaelekea ukingoni. Lakini Hafiz Konkoni, mshambuliaji ambaye alisajiliwa akitokea Ghana, ambapo mchezaji huyu tunaona watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ndio hivyo ameshindwa kuonyesha kile ambacho watu wengi walitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuachana na Hafiz Konkoni na kuingia sokoni kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye ataifanya Yanga kuwa bora na tishio kama zama za Fiston Kalala Mayele. Nenda eneo la comments kwa orodha wachezaji hao kuondoka, nini maoni, nini mtazamo? Kuna mchezaji hapo ameonewa? Shuka eneo la comments kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.